10.
Halmashauri ya manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam imekifunga kituo cha mabasi cha Mbagala baada ya kubainika kuwa anayedai kumiliki eneo hilo kutokuwa na leseni ya biashara hiyo, kutolipa mapato ya serikali kwa miaka 9, lakini pia kukiuka utaratibu wa matumizi ya ardhi katika eneo hilo. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa manispaa Temeke Nasibu Mbaga akizungumza jijini Dar es Salaam amesema mfanyabiashara huyo aliyemtaja kwa jina la Maulid Shaban amekuwa akiendesha kituo hicho na kukusanya ushuru na kodi kwa kila gari linaloingia na kutoka, wafanyabiashara vyakula, maduka, ambapo kwa siku inakadiriwa kuwa mabasi zaidi ya 350 huingia katika eneo hilo.
Lakini katika yote muunganiko wa yote hayo, katika kipindi cha miaka 9 ambacho ametumia ile eneo, kwa maana ya stendi, mabasi yanaingia pale, kuna maduka mle ndani, kwa maana kuna frames watu wamepanga pale, hakuwahi kulipa mapato ya serikali zaidi ya leseni. Kwa hiyo nimeamua kuifunga, pamoja na kwamba tumemshtaki mahakamani kule, mahakama ya jiji kule, ana kesi ya kukwepa mapato ya serikali, lakini nimeamua kuifunga kwanza wakati kesi yake inaendelea.
Amesema mtuhumiwa huyo anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kufikishwa mahakamani kwa ajili ya kutolipa kodi za serikali kwa miaka 9, kubadili matumizi ya ardhi, lakini pia imebainika kuwa eneo hilo anamiliki kinyume cha sheria. Katika eneo la Mbagala Terminal, Channel 10 imeshuhudia vijana wengi hususan madereva wakiwa katika sintofahamu juu ya kufungwa kwa kituo hicho na kutoa maoni yao.
Leo hii familia hii madereva na makondakta si wako hapo karibia makondakta 340. Chama cha UWAKUTA kina wanachama 340. Umeelewa? Kina wanachama 362. Wote hao wana watoto, wanawake na kila kitu. Umeelewa? Leo hii kwa mazingira haya ghafla tu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na tuame. Sitaishi vipi?
Hatufahamu lolote hatima ya eneo wala hatima yetu sisi ambayo tunashughulika hapa. Hatujui. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kufahamu, tuweze kujua nini hatima yetu sisi, kwa shauri mpaka leo hatujui msimamo au mtiririko mzima ili swala kwamba na sisi tuendelee kupata riziki yetu ya.
Na ikiwezekana waje serikali kuu ije hapa iangalie mazingira, iangalie uwanja wetu huu, iangalie na uwanja wa pili huko. Tunafanyaje kazi uwanja ule? Msongamano umekuwa mkubwa, wizi, hakuna uadilifu. Umesahau mzigo wako dakika 2 mtu amebeba. Hakuna hata banda la kupumzika la abiria.
Channel 10 ilifika katika mahakama ya ardhi Temeke ambako mtuhumiwa alifikishwa mahakamani na kubainika kuwa umiliki wake wa eneo hilo la kituo cha Mbagala ulibatilishwa kutokana na vielezo vyake kutokuwa halali. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.